Nataka niwaonyeshe.
I want to show you.
Ameumba mtu mume na mtu mke
He created a male and a female in the spirit.
huko katika roho, lakini katika mwili anamuumba mwanaume tu.
But in the body, he created only a man.
Alafu Adamu anatembea tembea mpaka anahangaika kama vile hana mke, anatafuta kwa wanyama.
And then Adam is walking. He looks like he doesn't have a wife, looking to animals.
Mungu anamwambia wewe huko una mke, lazima aletwe huku.
And God told him, you, there you have a wife. It must be brought here.
Kuna watu unahangaika kama vile huna hela, unahangaika kama vile huna ndoa, lakini huko Mungu hajakuumba peke yako.
There are people you are struggling like you don't have money. You're struggling like you don't have marriage. But there, God did not create you alone.
Sasa mahesabu ya kukulaza usingizi,
Now the calculation of making you sleep.
haleluya!
Glory to God.
Kuna mafanikio yako lazima ulazwe usingizi ndio uanze kuyaona.
There is your prosperity. You must be taken to sleep. Then you begin to see them.
Tatizo lako uko macho siku zote.
Your problem is that you are awake always.
Jumapili nitakufundisha kulala usingizi.
On Sunday, I'll teach you how to sleep.
Jumapili nitakupa hiyo siri,
On Sunday, I'll give you that secret.
kulala.
Sleeping.
Mwambie yako tatizo lako uko macho sana,
Tell your neighbor, your problem is that you are too awake.
una mapicha picha mengi,
You have a lot of images.
wewe unaona kila kitu.
You see everything.
Kuna vitu nataka ulale usivione tena, uanze kuona vya upande wako.
There are things I want you to sleep and not see them again. You begin to see what is of your side.
Huyu ni Adamu, huyu ni Adamu.
This is Adam. This is Adam.
Eti anatafuta mke
He's searching for a wife to animals.
kwa wanyama. Utaoa twiga wewe Adamu, utaoa simba wewe Adamu.
You marry giraffe, Adam. You marry lion, Adam.
Acha kuwa macho, lala.
Stop being awake, just sleep.
Una mke wako ubavuni.
Your wife is at your ribs.
Halo,
Amen.
utaolewa na fisi.
You'll be married to hyena.
Unajua ukiolewa na fisi, hata ukirusha mkono hivi anajua ni nyama ya kula.
You know, when a hyena marries, even when you do like this, your hand, he knows that it's meat to catch.